Ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni Dadas ya EATV. Asante sana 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 wengi ambao wametuma maoni. Kuna watu walikuwa wananiuliza kwamba soga tunatuma wapi? Soga tunaenda kutoa maoni wapi? Jamani, page ya Instagram ya @EastAfricaTV, @EastAfricaTV. Hiyo ndio official page ya East Africa TV, ya EATV. Unaweza ukakuta kule soga zetu ziko kule, ukaweza kujiunga na sisi hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi. Mko vizuri?
Tuko poa,
Tuko bien, tuko bien, tuko
Fresh.
tuko mwa, tunakaribia mawinguni, tuko bien.
bien.
Mawinguni utapafikia wewe.
Jamani.
Hatari sana.
Na
Basi leo ni lifestyle, eh?
ndio.
Lifestyle Tuesday leo.
Leo ni lifestyle na kwenye kama kawaida huwa tunaanza na hiyo trending topic ambayo ime trend kwenye mitandao. Nimeona watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram wameshare hii video ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu ni msanii anaitwa Auntie Faye, Sis Faye, sijui Sister Faye, Sister Faye anaitwa. Ana vituko sana lakini hivi karibuni kuna video ambayo inamuonyesha yeye akiwa anakunywa bia wakati amembeba mtoto. Na hii video imezua mjadala mkubwa sana kwa watu mbalimbali kwenye mitandao na wapi. Kwa hiyo sasa tukaja hapa kwenye Dadas kwa sababu tunaongea mambo mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Tunauliza ni mwenendo gani, yani ni mienendo gani ya maisha, mambo gani unatakiwa kuyaacha pindi unapokuwa mzazi.
Unajua vitu vingine hivi inabidi tubadilike kutokana na mazingira, tubadilike kutokana na mienendo ambayo tuko nayo. Ukishakuwa mzazi, ina maana wewe tayari ni kioo cha watoto wako pale nyumbani. Wanamtazama mama anafanya nini, wanatazama dada anafanya nini. Miongoni mwa vitu binafsi ambavyo mimi kwangu abadan si bachelor mimi. Kuna wakati unatamani uwe na mtu, ushanielewa eh? Lakini siwezi nikamchukua mwanaume nikamruhusu akaja nyumbani kwangu.
Eh?
Kwanza ataanza fadi, mama, nani huyu? Utamwambia nani?
Anko.
Akija babu Ali, mama,
Uncle, si uncle.
Sasa kama atabadilisha atakuja anko wengine.
kwani yule pale nani? Kwani yule pale nani?
Anko kila siku.
Utakuta mtu mwingine anakuwa anabadilisha kama nguo. Anaingia huyu, mara baada ya muda katoka kaingia huyu.
Kwa maanko anakuwa wengi.
Kwa hiyo sasa mwanne, ukiwa na let's say we you're single now na watoto, si ndio? Ukiwa unataka kuanza mahusiano na mtu mwingine, hata pajua nyumbani kwako kabisa.
Sio kwa yani labda nioe kwa sasa hivi nimesema. Lakini sio mtu tu aje alafu mwisho wa siku tumeishia njiani, alafu anabadilika anakuja sura nyingine, watoto wanakuwa wanawachanganya. Sasa huyu vipi mbona tumuelewi? Kwa mwisho wataona kawaida, na wao wakija kuwa wakubwa sasa watasema tulikuwa tunamuona mama alikuwa anaingia huyu, anaingia huyu, anatoka huyu. Kwa hiyo inabidi na sisi tumesha tayari tushawaathiri watoto kwa namna moja ama nyingine. Hata dada pia ambaye uko naye pale nyumbani unakuwa kama kuna heshima lazima fulani atapunguza. Ah, huyu dada mbona anafanya hivi? Na yeye ataenda kuja mimi nikafanye, mbona dada anafanya. Kwa hiyo tuji maintain.
Lakini kwa mfano kama this is a very interesting topic tulikuwa nayo hapa kuna kipindi. Nakumbuka tulikuwa na nani, tulikuwa na tulifanya kwenye mtukati kwenye kutambulisha
Mwenza wako kwa watoto wako.
watu ambao uko nao kwenye mahusiano kwa watoto. But I'm very fascinated na unavyosema kwamba wewe mtu hafiki kabisa kwako, yani mwanaume hafiki kabisa kwako.
Yaani haiwezekani, haiwezekani muingize ndani mwe.
Sasa kwa mfano mwanne sasa ndo mko kwenye mahusiano yani labda serious na huyo mtu. Ndo mpaka ndoa ndo atakutana na watoto.
Anioe, tutakutana tu sehemu nyingine, nitaenda kwake.
Kwa hiyo sasa yani watoto wako watakuja kumjua
Mwane kweli?
Mi siwezi.
huyu mtu, watakuja kwa sababu one of the things ambazo tumeenda kwenye topic nyingine, but yo, one of the things ambazo mtu ni qualification ya kusema kwamba nataka kuwa naye kwenye maisha, especially kama una watoto au una mtoto, ni kama huyu mtu ana blend vizuri na mtoto wako.
Yaani siwezi.
Sasa imagine ndo umeolewa alafu mtoto wako na yani huyu mtu kwanza hapendi watoto, picha linaanza. Yani sio tu hapendi watoto, yani ha blend na watoto wako ndo ushaolewa.
Yaani watoto yeye hawa vibe kabisa yani.
Mtu asipenda watoto baki utaweza kumjua toka mwanzo. Toka mwanzo utaanza kumjua.
There's one thing kupenda, there's one thing kupenda
Hana habari ya kuulizia watoto.
Kupenda watoto na kupenda watoto wako.
watoto na watoto wako, kublend nao, kuconnect. Unajua kuna ile connection.
Nitamuona tu kwa sababu mtu wewe, mtu ambaye ni mkweli, mtu mwenye kujali watoto, mwenye kupenda watoto, utamuona tu matendo yake yanavyoenda.
Utamuonaje mwanne umuone na watoto wako?
So lazima nimuingize ndani kwangu, chumbani kwangu, siwezi.
Sawa, lakini wewe unaniambia kwamba hautamkutanisha na watoto wako mpaka anapokuoa ndo anakuja ndo anaanza sasa kuzoeana na watoto. Sasa watoto hawampendi hata huyo anko mwanangu. Yaani wewe kasha kuoa.
Ninachomaanisha mimi Boke, kumuingiza mwanaume nyumbani kwangu.
Aha.
Kumuingiza mwanaume nyumbani kwangu ambaye mpenzi tu.
Nalala naye siku yangu niko free, nilale naye. Inachomaanisha hicho kwamba watoto nitakuwa nawapa picha gani?
Waone yale maisha.
Okay. Kwa hiyo hiyo huwezi.
Siwezi. Yani naamka pale asubuhi labda
Okay.
Mnakuja na chakula, sijui chai.
Nimekuelewa.
nimemwandalia chai kidogo.
Anatoka na kitaulo, sijui kimsuli kile.
Chooni, chumba changu master, naweza akamaliza kile kitu kwa kitoka, katoka.
Na anaweza kama kutoka na msuli, naye ataona baba mwenye
Yani vile ndo siwezi.
Kwenda kunywa chai anabidi alikuwa anaenda kunywa chai sebuleni.
nyumba tena.
Ndo hayo siwezi.
Unampelekea huko kwa chumbani.
Siwezi. Afu anatoka pale.
Alafu ngoja nikwambie kitu kingine.
Na mimi kawaida yangu mwanangu.
Mimi nadhani kuna kitu kingine hatujamuelewa Mwanne. Anamaanisha kwamba kama huyo mtu, yani yeye yuko single, si ndio? Ina maana kwamba mwanaume atakayekuja kwenye maisha yake ni ngumu sana yeye kumlink na watoto wake haraka au kwenda nyumbani, si ndio
Ah, we
Yaani yeye hamna kabisa amesema.
ulichomaanisha?
usimwekee maneno mdomoni kwake.
Maana yake ni kwamba sikiliza, yani kwamba kumpeleka nyumbani, kuishi naye, kulala naye
Hajasema haraka. Kasema hampeleki.
Kasema mpeleke kabisa mpaka amuoe.
pale nyumbani.
Hampeleki mpaka mwana.
Ndio hiyo kwamba alink na familia yake, alink na nyumba yake, nyumba yake si ndio familia yake
Of course.
Hajasema haraka, kasema hivi.
jamani. Sasa kesho na kesho kutwa ikitokea kwamba yeye hawajapanga kuwa pamoja milele, wameachana, ndi atamleta tena mwingine aliyekuwa naye, kwa ataleta manko wangapi?
Mwanne Najma, Mwanne is sitting right there, hana spokesperson.
Ah, basi toeni maoni yenu basi.
Tumemsikia loud and clear alichokisema, usikie elaborate.
Toeni maoni yenu.
Haya.
Okay, turudi kwenye topic.
My.
Mi naona tabia ni ngozi, haibadiliki. Ukiwa mweusi utajichubua, ukifilisika utarudi kwenye weusi wako. Yaani ngozi haibadiliki. Kwa hiyo kama unapokuwa mzazi, tabia zako kama utashindwa kuzibadilisha, usizifanye mbele ya mtoto akashuhudia. Kama hapo Mwanne kasema hawezi akaingiza mwanaume ndani. Mimi kama nimempenda na nina malengo naye, namleta tu. Namleta, namtambulisha na mwanangu, huyu ni anko, lakini mwenyewe nakuwa nina heshima. Yaani the way ninavyokuwa naishi na yule anko wake, hata yeye mwenyewe anaweka ile heshima. Sijui tena sio anko, ni baba. Kwa nini amuite anko?
Ai ai ai.
Ni baba.
So unamchanganya mtoto.
Wewe nao unamchanganya watoto.
Ngoja ngoja kwanza, nimesema
Atakuwa ndo atakuwa anakuoa huyo.
Atakuuliza na baba wangapi?
Kwa hiyo umewatambulisha ngapi mpaka sasa hivi kwa mwanao? Anajua baba zake wangapi?
sijamtambulisha bado, ila akitokea nitamtambulisha ni baba. Kwa nini nimwambie anko wakati sio anko wake? Anko nimezaliwa naye mimi yule.
Ana hata ana deserve kuitwa baba, yeye mwenyewe ana ubaba ndani yake.
Atakuuliza baba huyu mimi baba mama, mimi na baba wangapi?
Baba yake ishakufa, sasa ndo kapata baba mwingine. Mimi ni mama na yule atakuwa ni baba. Siwezi kwenda kutembea na kaka yangu eti namwambia mtoto muite
My friend, my ndugu yangu, my ndugu
Kwani we,
anko.
yangu, my ndugu yangu,
Anko nimezaliwa
kwani yule mzazi,
nakupenda sana, nikwambie tu,
naye.
kwani mzazi mwenzio kafa?
sio kila mwanaume ni baba.
Niache nitoe maoni yangu kwanza.
Sio kila mwanaume ni baba.
Kwani mzazi mwenzio kafa?
Sijui labda kafa, ninasema kimfano hapa.
Kwa kweli.
Sijui umenielewa. Mimi siwezi nikamwambia mtoto wangu amuite mpenzi wangu au mume wangu mtarajiwa amuite anko. Anko mimi yule ni kaka yangu, nimezaliwa naye.
Ah, ni anko wako.
Ni baba, tuache.
Yule ni yanko, mimi mwenyewe nakuwa mama
Ah, subiri,
Ni
yangu
amesema subiri, kuna kitu amekisema.
baba.
nilikuwa naye naonyeshwa na anko.
Mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo maana unakuwa una uhakika kwamba anakuoa.
Ndio baba, ndio.
Akikuacha dada utamtafuta, utamuita kaka, ama muite kaka.
Ataniachaje? Akiniacha si nitapata mwingine na baba utaendelea, si atapata baba mwingine, kwani kuachwa kuna nini?
Sasa mwisho wa siku naye baadaye atakuwa anawapanga mababa, alikuwa anamuona mama huko.
Au naomba niacheni kwanza nitoe maoni yangu.
Mababa kama wote. Piga kelele kwa baba zake.
Ehe, endelea, endelea Maya.
Ni kwamba tabia haibadiliki. Kwa hiyo mtu anapopata mtoto au watoto, zile tabia zake awe anazifanya pindi watoto hawapo. Kama kunywa hivyo pombe, anywe watoto hawapo. Kama kucheza, jiachie, mtoto hayupo. Mtoto akirudi, mama unaweka heshima kama mama.
Aya, Najma, vitu gani ambavyo unadhani mtu akishakuwa mzazi anatakiwa aachane navyo?
Unakuja kukutana na ni vitu ambavyo vinajulikana kabisa ni easily kwa mtoto kuadapt. Yaani akiwa katika udogo wake mpaka anakuwa ana adapt vile vitu. Kwa hiyo unakuta baadaye anaishi yale maisha, afu wewe unaanza kuona kwamba kama umepata mkosi, umezaa laana, unaanza kumlaumu mtoto, kumsakama, kumbe mwenyewe umemlea hivyo, ndivyo ulivyomkuwa na ndivyo alivyoona. Yeye matunda ameyapata wapi? Katoa kwenye nyumba yao. Ndio tunakutana na vizazi huku nje sasa hivi vinatusumbua akili, vya kiume vinasumbua kweli kweli. Wa kike wanasumbua, yani wanasumbua, wanapewa madarasa kila siku wanaombewa, kumbe ndio ndivyo alivyotoka kwenye ukoo. Lakini pia tofauti na kwamba yani kidunia tu hivi, spiritual wise, kiroho, yani kuna namna, kuna vitu ambavyo vinaendaga kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, na inakuwaga ni generation. Unajua kusikia vitu vya generation curses, vitu vinakuwa vinatembea kutoka, unakuta labda mimi nina tabia fulani, huyu kile ukimwangalia mamangu hana hiyo tabia, ilitoka labda kwa bibi yangu, mzaa bibi, mzaa bibi, it was around the family somewhere.
Sasa huyo
Sasa
Unajikuta unapambana.
mzazi ana
Kwa hiyo nini?
huyo uliishi naye au hizo tabia ulizipataje? Labda kwa mfano za kurithi.
Nasema mfano, sio kwamba yani nimesema mfano mimi. Kuna labda ukiniangalia kuna tabia unaona, hii tabia lazima kaipata wapi?
Kwa mfano.
Ukimwangalia mamangu kama unamfahamu vizuri unakuta labda hiyo tabia hana. Yeye mwenyewe anajiuliza mtoto kaipata wapi hii tabia.
Kwa hiyo umerithi unakuwa kwa.
Inakuwa nimerithi aidha kutoka kwenye nyumba ambayo nimeishi wakati naona wanakuwa. Yes, inatokea hayo mambo yapo.
You don't risk tabia, Najma.
Au unakuta kutoka kwa bibi na bibi. Not tabia, sikiliza, kuna tabia Kuna tabia zingine zinapandikizwa na shetani, ndio maana nimesema spiritual wise, yes.
You don't risk tabia. Tabia you Don't Eh? Sasa wewe unajua kwanza wewe your own shetani first before you go blame shetani.
Ni spirit.
Sikiza nikwambie.
Kwani mbona nimesema kimaisha na kispiritual?
Hakuna tabia inayorithiwa jamani, hakuna.
Ipo, ipo, ipo.
Unarithi vipi tabia? Unarithi magonjwa, unarithi sura, sijui unarithi kutembea, unarithi tabia.
Ipo, ipo. Kuna tabia zingine zimepandikizwa, zipo za kurithi.
Wewe eti kwa sababu bibi yangu 3 generations zilizopita alikuwa
Kirukaruka
Boke, Boke, hujakutana na watu wana matatizo, hujakutana na watu wana
anatukana, huyo anatukana, kwa hiyo na mimi sasa hivi natukana hapa, natukana hapa eti
Boke, unabisha watu
matatizo.
tabia na tabia.
hawarithi tabia, hawarithi nani?
Wanarithi.
You don't rithi tabia bwana, hiyo ni mentality ambayo tunayo kwamba alirithi kwa nani yake.
Wanarithi wapo watu.
Unarithi kitu ambacho unakuwa nacho kwenye mazingira. Kwa mfano kama baba yako yuko hivi hivi na hivi, baba yako alikulea, you saw that, sawa?
Sasa ndio umerithi wewe, kwani kurithi lazima baba?
Ipo. Huyo anachosema hivi, no, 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 no.
Sio ya kuona. Kwani
Anasema sio ya kuona, anasema hivi bibi yako wewe miaka 100 iliyopita ambayo hujawahi kumuona, yuko kwenye
ambaye hujawahi kumuonaga.
jamani,
Ila
generation, alikuwa na tabia fulani.
mimi na imani yangu na ndo ninavyoamini hivyo.
mimi ninavyojua,
Vipo wapo design hiyo pia wapo.
Ipo jamani, it runs in the blood, it runs in the blood. Yule mtu unakuta mtoto amekuja
See, it runs
mimi najua narithi ukimpa jina, kimfano
kuzaliwa miaka baadaye,
genetic,
ukimpa jina la bibi yake.
hajakutana na ndugu zake na amerithi.
no, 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 no. Tabia is what you grow with.
Watu wanaombewa kila siku mapepo wanaanguka, kumbe hata sio tabia zao.
Tabia is what you grow with. Pepo sio tabia jamani.
Mimi najua tabia mtu anarithi
Pepo you are
Boke.
akipewa jina,
possessed.
Sikiliza, labda mjanielewa. Tabia inaweza ikawa spirit. It can also be spirit.
Boke.
Jamani, Najma,
Sikizeni kwambieni.
Tunakemea maspirit mangapi?
mambo ya spirit na tabia yametoka wapi hapa?
Mimi na mdogo wangu anaitwa Asha. Sikizeni kwambieni, na mdogo wangu anaitwa Asha.
labda kumpa jina.
Ukimwona yuko nyoli nyoli, yani nyoli nyoli, yani hivi. Mama mdogo akasemaje, yani huyu Asha mama mtupu, yani alikuwaga hivi hivi. Ina maana akarithi ile tabia ya unyoli nyoli kutoka kwa bibi yake
Mentality. No, it's
Automatically.
mzaa mama.
a mentality.
Mimi najua kurithi akipewa jina, yaani kimfano kapewa jina la bibi yake na zile tabia anakuwa nazo,
Yaani bibi yake mzaa mama mwenye hilo jina la Asha.
Da.
ndio ninavyojua mimi.
Yani nyinyi, listen you guys,
Mshanielewa?
Ngoja tu labda niseme kitu kimoja. Ngoja niseme
Yaani mwenye jina lake
mentality.
sikiliza, useme mentality kwa
karithi.
It's mentality.
sababu sikiliza, the Bible says watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Mentality.
Ina maana kwamba not Mungu.
Najma, do not put Mungu into this.
Wewe boko hujanielewa.
Do not put the Bible into this.
Mimi nimesema kwamba kuna maisha na kuna spiritual.
Yani wewe usiingize Biblia into this.
Mtu anaweza akawa ameadapt kutoka kwenye nyumba yao.
Piganeni.
Spirits zimetoka wapi na tabia?
Sikiliza, wewe sijui kama umenielewa point yangu.
Piganeni
Sikiliza.
Point yako hatujaielewa.
basi, piganeni.
Sio hatuja, usiwasemee wenzako.
Na
Wewe ndio hujaelewa.
mimi hapa sijaelewa. Mimi sijaelewa.
Exactly. Wewe ndio hujaelewa.
Exactly. Point yako sijaelewa.
Kama kuna ambaye hajaelewa hana shida.
Na spirits hazipo hapa kwenye tabia.
Fine.
Spirits sio tabia.
Basi mimi naamini kuna spirit ambazo zinaweza zikaingia ndani ya mtu na zikatengeneza tabia ambayo alikuwa hana.
Sasa Najma,
Puta, puta.
I've seen those people.
sasa spirits, subiri, hizo spirits hizo ambazo zimeingia, hilo pepo, si ndio kwa Kiswahili ni pepo.
Yes.
Kwa hiyo hilo pepo hilo pepo ameririthi huko generations zilizopita huko za miaka 100 iliyopita au
Ni roho. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Spirits can be transformed kupitia maneno. Anaweza akazaliwa mtoto akatamkiwa kitu, akaja kuishi tabia ambayo sio ya kwake, lakini alitamkiwa kwamba wewe utakuwa mvivu, anakuja kuwa mvivu.
Kwa hiyo hayo, kwa hiyo kutamkiwa maneno, kwa hiyo kutamkiwa maneno hiyo ni spirit au ni nini? Sijakuelewa.
Inaweza ikatransform spirit into you.
Kwa sababu ametamkiwa maneno, kwa sababu ametamkiwa maneno.
Ukajikuta umefunga. Exactly, wapo watu kama hao, mbona wengi?
Kutamkiwa maneno, it goes to your mind, Najma.
Ukiwa
Kila siku ukiambiwa, ukiwa mdogo, growing up, kila siku ukiambiwa wewe huwezi, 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 hautaweza, kwa sababu it goes to your subconscious.
mdogo umezaliwa unasikia wewe. Watu mpaka Boke, watu wanazaliwa mpaka vitovu
Mara spirit. Jamani,
Piganeni.
vinachukuliwa, mpaka damu zinachukuliwa,
hizi ni tabia.
Basi pigana.
zinatamkiwa, na mtu damu yake haipo hapa, damu yake iko Mtwara, yeye yuko Dar na bado anapata matatizo.
Piganeni basi, piganeni.
Acha mambo ya damu, acha mambo ya maspirits, acha mambo ya mapepo.
Bana, acha ujinga.
This is not about mapepo wala maspirits. This has nothing to do with anything or anyways, jamani,
Mimi sasa nimetoa maoni yangu according to my knowledge.
Piganeni, piganeni nimesema.
anyways, mimi nadhani ukija kuwa mzazi, mambo ambayo unatakiwa binafsi mimi kwanza sitaacha chochote kwa sababu I believe kwamba nililelewa vizuri tu na mambo yangu nayofanya ni mazuri tu mpaka amenifikisha hapa nilipofika. Meaning kwamba I was raised very well. Kwa hiyo mimi hapa mambo yangu ambayo nayafanya sasa hivi, nitakapokuja kuwa mzazi, kwa kweli nitaendelea hivi hivi. Kwa hiyo msi expect kwamba mtaona kwamba eti Boke sijui kabadilika.
Kwa hiyo unataka mwanao aone tu ana shida.
Atavaa madira, Boke atavaa magauni marefu,
Eh? Sivai dera, sivai sijui, siachi sijui kutoka, sijui siachi, sibadilishi nguo hata hii.
Kuna baadhi ya nguo ambazo utabadilisha.
Moja.
vibukta kama vyote.
Vibukta vyote utavaa kwa mtoto.
Tena na yeye atavaa kama akiwa wa kike.
Na ya hata hii. Na akivaa I'm fine with that. Umeelewa? Kwa sababu mimi sikuona eti mamangu anavaa kibukta kusema kweli.
Ndio.
Mamangu mimi havai, hajawahi hata kuvaa kibukta. Na in my family hakuna mtu yote anayevaa kibukta zaidi yangu mimi. Umeelewa?
Ulokata kamba.
Ehe, sijakata kamba, ni vitu ambavyo napenda. So if my child akija kuamua na yeye anataka kuvaa kama hivyo, kwa sababu kibukta hakijani affect anything. Sijui unanielewa?
Ndio.
Nothing.
We vaa dera, mimi nitavaa kibukta. But I still, maisha yangu yanaenda vizuri tu, wala simkashifu mtu, wala sijaharibikiwa, wala sijui yani kwa sababu ya ninavyovaa, yani maisha yangu hayajaenda yanavyo vibaya. So sijaona effect yote kwa mavazi ninayovaa.
Okay.
Lakini nilisema hapa, nikasema kwamba ile video inamuonyesha nakunywa bia sijui.
Bia.
Nilisema hapa nikasema kwamba I wouldn't want, if I were to choose that part, nisingempenda mtoto wangu anywe pombe. But akiamua kunywa pombe, sitamwambia, yani sitamshikilia bango usinywe, nakwambia usinywe, usinywe.
Wakati wewe mwenyewe unakunywa.
If you want to drink, well and good, drink.
Kunywa.
But kama hutakunywa, mimi nitafurahi zaidi kwamba oh good, wewe mtoto wewe haunywi pombe, it's good. It's good. Yeah, pombe ukinywa pombe kwa muda mrefu, it's not good for you in the long run. Unaelewa? It's not good for you. So you have to drink in moderation. Alafu inabidi huwezi kujua. Labda kwa sababu mimi nakunywa in moderation, mtoto wangu anaweza sinywe in moderation. Akawa ni yeye akinywa yani vurugu, yani anafanya mambo ya ajabu. So pombe makes you do kunywa pombe kupita kiasi makes you do crazy things. So bora mtu usinywe. Unaelewa eh? Mimi naendelea, but kama mtoto wangu singependa. So that's the only thing ambacho, but other than that, yani mimi yani kubadilika. Yani kwanza nikibadilika vitu yani nahisi nitakuwa na majonzi sana kwa sababu nitakuwa
Utaumwa.
Utakuwa na majonzi.
naishi maisha ambayo sio ya kwangu.
Sio ya kwako, utakuwa una fake.
But tunataka mtutumie kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV.
Haki ya Mungu.
Unadhani mtu akiwa mzazi ni mienendo gani ambayo anatakiwa kuachana nayo? Twende kwenye akaunti ya Instagram ambayo nyinyi mmetutumia. Pia unaweza kutuangalia live kupitia akaunti yetu ya YouTube @EastAfricaTV. Unaweza kutuangalia live kupitia akaunti yetu ya Facebook @EastAfricaTV. Tumeuliza, ukiwa mzazi ni mienendo gani ambayo unatakiwa kuachana nayo? Na watu mbalimbali ambao wametutumia kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV. Anaitwa Marik Ali anasema kwamba mimi nadhani kwamba ukiwa mzazi kwanza inabidi uachane na pombe. Pili uachane na marafiki ambao si wazuri, lakini pia inabidi uishi maisha ambayo mtoto wako ataona mfano. Huyu anaitwa Mimi Plus anasema kwamba okay, huyu anaitwa Pascal Paul anasema hapana, wengine wana mbona simuelewi sasa huyu.
Au ni comment nyingine ameelewa mada?
Smartphone.
Hapana, naona
Ni tofauti.
okay. Tumepata. Huyu anasema hivi, ukifanya jambo hakikisha mtoto hayupo wala haoni jamani. Anasema ambalo itakuwa baya kwake. Huyu anaitwa Jen Angel. Jen, lakini jifunze vizuri kuandika. Yona anasema kwamba uongo, udanganyifu na ujanja ujanja unatakiwa uachane nao. Pascal Paul anasema mambo ya kutojali wenzako unatakiwa kuacha.
Inahusiana nini sasa?
Inahusiana nini na mtoto?
Sielewi.
Basi anamaanisha labda mwanae hatojali.
Light anasema vitu ambavyo havina maadili mazuri kwa watoto wangu nitaviacha, mfano kutukana ovyo, kunywa pombe na kadhalika. Comment ya mwisho Kevi Edi anasema vitu vyote vibaya unatakiwa kuviacha, kama utashindwa basi hakikisha mtoto asione. Tunaenda mapumziko, tukirudi na kuja na soga yetu ya pili.